Well, nimesema kwa pengine kwa niaba ya wabunge wale nimesikia tukiwa tunalaumiwa zaidi kwa sababu ya ceiling ambayo ilikuwa 60% tukapitisha ikakuja 90%. Kwanza wacha nikubali niseme ni kweli tulifanya hiyo. Mimi ni mmoja ambaye nilikuwa nimepinga na nimekataa hiyo mambo, na sababu ya sisi, mimi na pengine wengi kupitisha, tuliweza kuelezewa kwa njia safi sana kuwa serikali inakopa kwa banks za Kenya na inakopa na 14%, na ikawa hiyo pesa kulipa kwa mabanks yote, kwa sababu sasa mabanks hawapei wananchi pesa, walikuwa wanapea serikali. Is easiest and it is safe kukopesea serikali. Tukaelezewa, mimi mmoja nilikuwa nimekataa kabisa, tukaelezewa hapana, tumepata njia ingine ya kumaliza shida hizi, na shida ni muweke 90%. Mkiweka 90%, tumepata njia ya kukopa pesa kutoka nje na 2%. Hata ingine wakasema 1%. Wakasema hiyo pesa tukikopa tutapewa miaka 30 ya kuanza kurudisha. Alafu baada ya hiyo tutalipa pesa hizo zote tumekopesha kutoka nje, tutalipa local banks zote ili mambo ya local borrowing kwa serikali ikwishe. Kwa mtu yote normal na ana mafikiria mazuri kama wabunge, we saw that is a good idea. Yaani utakuwa na relief ya pressure for 30 years with the 1 or 2%, na tutalipa local banks, kwa sababu local banks feel safe wakikopeshea serikali pesa, kwa sababu wanapanga interest within themselves and it is guaranteed. Ukipeana bila bond kwa serikali utalipwa, it's guaranteed. So we thought that would be the best thing. Kama wakati ya Kibaki, wale walikuweko wajumbe wengi waliona Kibaki did that na akamaliza local borrowing ya mabenki kwa serikali, mpaka mkaona benki ilikuwa inatoka nje ya benki kwa street inaweka hama na kupiga kengele kuambia watu wafungue account without deposit na kupea watu pesa na kwa njia ya interest ya chini na kupembeleza mwananchi akope pesa kutoka kwao. Kufungua account was free. So we thought we are going back there as member of the parliament. That's why we agreed, let's go 90% vile tumeambiwa na serikali ni wakubwa yetu, eh? Tutapata borrowing kutoka nje na wamepanga ya 1 or 2%, na baada ya hiyo walipe local bank. That's why we agreed, but it did not work. Tulipitisha, imeenda sasa. Ile mpango ilikuwa ya hiyo pesa kuwa borrowed na ikuje ilipe local banks, it did not pay local banks. Ilikuja ikaingizwa kwa biashara zingine, ilikuwa ikakuja ikaingizwa kwa wakubwa wengine ndani. Sasa cartel ikaanza, and that's why we are in pressure. Na ningetaka wananchi waelewe mzuri, Parliament did not do this in a bad faith. They were doing this in the good faith for the Kenyans, lakini we were fixed. Na ndio naona ile siasa tuko naye Kenya, the problem haina ukweli. The people you trust, the government you trust, ikikwambia ABCD, wewe ukiwa moja unataka kusaidia wananchi wako wasiingie kwa shida, unakubali, unapitisha jambo fulani. Lakini saa hii tumeelewa ile proposals zinakuja kwa bunge, MP should be very careful. It is not sincere. What we are being told and what it works, it is different. So tutaumisha wananchi wa Kenya, and I will tell you up to today, mambo ya kiongozi kusema ukweli ni hii na tutafanya namna hii. Kibaki said that and it worked. Sasa inaonekana we are in problem, na hii continuing borrowing hii italeta shida. And let me tell you Kenya, there is a very simple solution ya kurudisha economy ya Kenya. Let me give you just one example. KenGen inauza 4% ndio inauza 4 0.04% ndio inauza stima, lakini imewekwa wakora wengine hapa katikati, haiwezi kuuzwa direct iende kwa power. Wakora wanakuja wanasimama hapa katikati, moto ikitoka kwa KenGen wanawachwa na pesa yao hapo, wanauzia power 24 shillings, na power also want to make the profit, iko na employee. So hiyo mizigo yote inakuja kuwekelewa mwananchi wa Kenya, and it's not only KenGen, and I'm telling you that cartel. World Bank imesema openly, one of the condition imesema hiyo brokers wako katikati ya KenGen na power. World Bank imesema when releasing this money, hiyo cartel lazima ifanye nini? And I want to tell you, Kenya, is not only that. The problem we have in the country is very simple. Anything ikiwa imetengenezwa pipeline inakuja wakora katikati. Ukienda kwa Safaricom kwa shares nini, wakora wanakuja katikati. And the same wakoras, few of them wana wanasumbua Kenyans. Kwangu Bahati constituency tuna GDC imechimba mashimo ile ingesaidia sisi kwa power, imepata moto, lakini the fight which is there now, ile head ya kuweka juu ili moto ikitoka inapitia hiyo head, hiyo ndio imekataza moto itoke huko, kwa sababu iko vita, na ile vita iko ni nani ataweka hii head. And when you put this head, kama simu ikuweka hii head GDC, moto inatoka hapa inaingia, kabla ifike kwa power hapa sasa iko brokers wale wanaweka hiyo head na kuweka mita yao. Yaani moto ikitoka kwa GDC inaenda kwa head, kwa kichwa hiyo yao, wanafanya bei wauzie power. Even when we are cheating Kenyans, we are connecting people with the stima, million and millions. It's true. But they are not doing that in a good favor. They are connect watu na stima. They are doing so they can have enough people kuvuruta damu yao. As Nyerere said, man eat man society. Wananchi kwa stima wamewekwa mrija ya maji pande hii na damu inavutiwa pande hii. We shall never survive in this country. If these brokers can be removed, stima na kila kitu yote na Kenyan na nini yote iwe ikienda direct to the Kenyans, we shall reduce the problem ile tuko naye. The economy will come, itasimama mzuri sana. But we have just a few people in the cartel. And I want to tell Kenyans, that's where there is a problem. Yaani kuna wachache na washibi, kila kitu wanaweka mrija kabla ifike kwa mwananchi. And don't forget, KenGen, GDC ni kodi ya mwananchi. Mwananchi ndio ametoa kodi. Baada ya kutoa kodi, broker anakuja katikati kukula mwananchi for investment he has done to reduce power. Hata hii mafuta ya Turkana, there's still cartel. Iko wale wanakaa katikati, yaani hakuna kitu itaweza kupita, ni kama filter, nothing can pass there mpaka hao wakuwa wamekula, na wanakula pesa nyingi sana. So today power is grounded. Hata watu kuandika watu ya kusoma mita hakuna. If you go to power, ile queue kubwa iko huko ni ya watu complain estimated meter, estimated, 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 kwa sababu hakuna watu wa kuja kusoma mita. Power cannot even be able to employ properly now. Na huko tunapiga power, lakini cartel haiko kwa power. There is somewhere wamevurutwa damu. Ile kitu inaingia kwao ni maji ambaye haina damu, haina vitamin. Vitamin inakamwa na wachache. And let me tell you Kenya, hatutatoka kwa hii mpaka cartel hii, ila watu wanateka pesa ya mwananchi hapa katikati mpaka wakati wataondoka. And that's why you're saying there's a problem. Mwananchi ameumia ya kutosha. Today if you look at the country, the politics is going on. Umeona ile shida imeanza sasa, ati kuna dawa inapiganiwa hapa ya kutoka Russia, na ingine kutoka wapi? Sijui Britain na wapi. Let me tell you, and I want to talk with Mutahi Kagwe, and I want you to come sober. Usikuwe umelewa na power. Najua uliomba kiti ya Nyeri ukanyimwa, so you have no powers of the wananchi. You are just nominated as a minister. But I want to let you know, be reasonable person. Do you know people are going Loliondo kutafuta dawa ya kucure COVID? Watu wengi tuko msituni tukitafuta miti ya kuchemusha na ndimu na nini, tangawizi na hizo vitu yote, tuone whether we can cure ourselves. And people have been cured because of the faith. Kama watu wako msituni, wewe uzungumuzi. Kama watu wanaenda Loliondo, that's not an issue. Lakini you won't bring this cartel. Hii dawa irudi pahali moja, ndio wale wachache brokers wale nimetaja kuja katikati, ndio wale watakuwa agent ya kuuza hii dawa. If Americans respect Russia and Americans wanachukua hiyo dawa ya Russia, Russia is not a small country. Tuliona hata ile pesa 700 billion ile tuliambiwa na Bwana D economist that 700 billion, 1% ingenunua dawa ya kuponya watu wote Kenya. 1%, not 2%. It is only 1%. Hiyo pesa ilienda wapi? Hiyo pesa ilienda wapi? Let me tell you, mtabebesha punda mizigo mpaka atapiga magoti, kwa sababu now people are sick,